Asante sana Raymond Nyamihula kutoka hapo studio. Hapa msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi ameelezea utekelezaji na alijivuna kwamba wamehakikisha kwamba zile fedha za wananchi walipa kodi zinafanya kazi yake kwa uhakika, na kwamba miradi hii watahakikisha basi inaenda kukamilika kwa wakati, na hata kama awamu hii ya kipindi cha kwanza itaisha basi, lakini hawataishia katikati kutekeleza miradi hiyo, na watahakikisha basi miradi hiyo inamalizika hata katika kipindi cha awamu ya pili ya inayofuata kwa miaka mingine mitano. Na swala zima la kuendelea kujenga masuala mazima ya vituo vya afya na kutoa huduma bora na kuendelea kununua ndege pamoja na majengo mbalimbali, wataendelea nao kuhakikisha kwamba basi ile uchumi unaotakiwa wa serikali kufikia uchumi wa kati unakamilika hapa nchini.
Sabila, mbali na hayo moja
Lakini Raymond, kuna
ndio
mbali na hayo kuna masuala mengine alizungumza ambayo kwamba hapa alieleza kwamba leo ilikuwa ni tafukuru ambayo wanahabari walipata nafasi ya kuuliza maswali mbalimbali, na swala la haki za binadamu liliulizwa hapa, na alitolewa ufafanuzi akisema kwamba mijadala hii ameendelea kuiona na inaendeshwa visivyo, na serikali hii ya awamu ya tano kwa ujumla inatekeleza mambo yake chini ya utawala wa sheria, na kwamba basi kila mmoja anatakiwa afuate sheria, na asipopata sheria basi ndio hatua stahiki za kisheria na zenyewe zinaenda kuchukuliwa. Lakini ahadi mbalimbali zilizotolewa ikiwemo za milioni 50 kila kijiji na yenyewe ilitakiwa kufafanuliwa hapa na baadhi ya waandishi, ambapo alifafanua ahadi ile ni kwamba sio kwamba fedha zinapelekwa katika kijiji na zinamwaga au zinagaiwa, bali zinapita katika ofisi mbalimbali na kuweza kufanya yale mambo ya maendeleo ikiwemo kutoa mikopo kwa wale watu wenye mahitaji ambao ni wanawake wenye vipaumbele maalum, wanawake, vijana, lakini vile vile kutekeleza miradi ya umeme, barabara. Ndio fedha hizo za milioni 50 zimeenda huko na wataendelea kuzitekeleza kuhakikisha kwamba kila kijiji basi kinaenda kupata yale maendeleo. Na swala zima la maendeleo haya, amesema maendeleo bila vitu hayawezekani. Kwa hiyo basi maendeleo ya vitu wataendelea nayo ili kuhakikisha kwamba kila mmoja naye anaenda kuona maendeleo.
Asante sana.